Shalom watumishi wa Mungu ambao Mungu ametupa neema ya kuweza kufuatilia kipindi hiki. Kwa majina ninaitwa Askofu Anuari Hamza wa NLGCC ninayesimamia jimbo la Mara Kaskazini, ambao tukiwa chini ya Mwashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma ambaye ndiye rais wa huduma hii ya NLGCC duniani kote. Ni baba ambaye nimeoa na mke mmoja na watoto wanne, wa kike wakiwa wawili na wa kiume wawili pia, ambao Mungu ametubariki katika familia ambayo tulionayo. Mnamo mwaka 2020 nilipata neema ya kuweza kuanzisha huduma ama kuanza huduma ndani ya mji wa Sirari. Kwa wakati huo nilipofika ndani ya mji wa Sirari, nilianza huduma kwa kukodi jengo ambalo lilikuwa ni jengo la kikundi, ambao pia shughuli zingine zilikuwa zikiendelea, lakini nilikuwa nikikodi kwa kila Jumatano na Jumapili ambayo ni ibada kuu kwa ajili ya kuweza kuanza ibada kwa mwaka huo 2020, yakiwa ni majira ya mwisho wa mwaka, ndipo nilipoweza kuanza huduma mahali hapa ambapo ndipo Sirari. Na mwaka 2021 nilipata neema ya kwenda kuongeza elimu, ambapo nilikuwa nikisomea degree ya theolojia. Na wakati niko nikisoma degree ya theolojia ndio ukawa mwanzo wangu wa kukutana na huduma ya NLGCC, kwa sababu mazingira tuliokuwa tukisomea ndio mazingira ambapo huduma ya NLGCC pia ilikuwepo. Na wakati fulani tukapata mwaliko kwa watumishi wa Mungu ambao tulikuwa tukisoma pale, tukaalikwa na watumishi wa Mungu ambao walikuwa pia wanaabudu kwenye madhabahu hiyo, wakatukaribisha kwenye ibada ya Jumatano. Walipotukaribisha kwenye ibada ya Jumatano, tukahudhuria ibada ile ambapo tulikuta inaongozwa na Mwashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma. Na baada ya kuhudhuria ibada hiyo, mwisho wa ibada mtumishi wa Mungu akawa ametukaribisha ofisini kwake kwa ajili ya kuweza kusalimiana na kufahamiana vyema. Wakati tukisalimiana na kufahamiana vyema pia, ndipo nilipojaribu kuzungumza naye nikasema, baba, ni kama ninaona niliwahi kufika hapa kabla, lakini sikumbuki vizuri, lakini bendera hizi ambazo nimeziona madhabahuni ndiyo sababu zimeweza kuniashiria kwamba kama niliwahi kufika hapa. So sijui kama nilifika kiroho ama kimwili, lakini kwa namna yote unaweza kunisaidia, labda ikawa na maana yake. Kaniambia basi tumwache Mungu mwenyewe, anaweza akajua zaidi kila ambacho amekikusudia juu ya huduma yako ama ya maisha yako. Na ilipofika mwezi wa 12 2021 ndio ulikuwa mwaka wa kuweza kuhitimu mafunzo ama masomo tuliokuwa tukichukua. Na baada ya hapo kutoka kwenye graduation ndipo ambapo nilipata neema ya kuweza kufika ofisini tena kwa Mwashamu Baba Askofu Mkuu, nilipoenda nikimuomba sasa aweze kunilea kihuduma. Na sababu zilizonifanya niende kumuomba aweze kunilea kihuduma ni kwa sababu nilikuwa nikifanya huduma bila kuwa na usajili ambao kama jinsi sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyohitaji kwamba mtu yeyote unapokuwa unafanya huduma lazima huduma ile iwe imesajiliwa. Kwa mimi nilikuwa ninafanya huduma wakati huo bado sijasajiliwa. Kwa hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo iliyonipelekea mpaka nikafika ofisini kwa Mwashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma. Namshukuru Mungu kwa kupata neema na kibali mbele zake na machoni pa mtumishi wake, ambapo aliweza kunipokea, na baada ya kunipokea akanikaribisha, nikamuomba kwamba baba, naomba unilee, naye baba akakubali na akaweza kunilea.
Akanipokea mpaka sasa hapa nilipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Mwaka 2022 ndipo ambapo tuliweza kuanza ujenzi wa hema kwa ajili ya kuabudia katika eneo ambalo tulikuwa tumeazimwa kwa muda, na kwa wakati huo kwa kweli hatukuwa na fedha yoyote ambayo ingeweza kutusaidia sisi kuweza kukabiliana ama kuweza kusababisha sisi tukaweza kujenga hiyo hema. Kwa namna moja ama nyingine ilitulazimu tuweze kutumia nguvu zetu sisi wenyewe kwa sababu hatukuwa na fedha, ambapo baba mmoja kwa kweli kwa moyo wa kuguswa sana alikuwa anayo miti yake, ambapo yeye alikuwa akitokea nchi jirani ambayo ni nchi ya Kenya, sehemu moja inaitwa Nyamwini. Kwa kweli alitoa miti ya kujengea kanisa zima. Kwa namna moja ama nyingine tulazimu kwenda kukata miti ile kwa nguvu zetu sisi wenyewe na kuisomba, kuitoa mtoni mpaka mahali ambapo gari inakopaki. Ilitulazimu wengine kuweka kichwani, wengine kuweka kwenye bega, ili mradi miti iweze kufika. Kwa kweli kwa wakati huo niliweza kuwasiliana na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma na nikamweleza hatua tulionayo, na nikawa nimemtumia picha, akaona namna ambavyo tunafanya kazi, akawa ametutumia shilingi za Kitanzania kwa ajili ya kuweza kutusaidia, ambapo fedha hizo alivyoweza kuzituma kwa kweli zilitusaidia kwa kiwango kikubwa sana, maana ndio tuweza kulipia gari na gari lile likaweza kubeba miti ile na kuweza kuifikisha kwenye eneo husika ambayo tuliweza kuanza ujenzi pale. Tukasimika miti, tukagonga mabanzi pembeni, lakini juu tukifunika bati ambazo zilikuwa tayari ni bati chakavu zikiwa zimejaa na matundu mengi sana, kiasi kwamba hata wakati mvua ilipokuwa ikinyesha tulikuwa tunapata tabu sana mahali pa kuweza kufanya ibada katika hali ya utulivu. Kwa kweli hali hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwetu, lakini tunashukuru Mungu kwamba aliweza kutuvusha mahali hapo, tukaweza kuvuka kwenye eneo hilo kwa namna moja ama nyingine, pale Mungu alipotupa neema ya kuanza kuchangishana fedha kwa ajili ya kununua eneo la kujenga kanisa la kudumu. Ni kweli tulipambana kwa namna tulivyoweza, lakini tulikuwa bado hatujaweza kusimama kikamilifu, na hivyo ikanilazimu kuitoa pikipiki ambayo nilikuwa nikitumia, ambayo ilikuwa ni mali yangu binafsi. Ilikuwa ni pikipiki aina ya Boxer. Nilivyoitoa na ikauzwa ile pikipiki. Baada ya kuuzwa ndo tukapata mwanzo wa kuanza kupata fedha, tukaenda tukanunua eneo ambayo tulikuwa hatuna eneo kwa wakati huo. Kwa hiyo tulivyonunua eneo kwenye sehemu nyingine kabisa, eneo sasa la kudumu kwa ajili ya kanisa, ndipo ambapo tuliweza kuanza shughuli za kuliandaa eneo hilo. Kwa wakati huo tayari ilikuwa ni mwaka 2023. Tumenunua eneo mwaka 2023 mwezi wa 3 ndo tuliweza kununua eneo hilo, na ilipofika mwezi wa 6 wakati wanafunzi wameweza kufunga, ndipo ambapo tuliweza kushirikiana nao. Walijitoa kwa nguvu zote, kwa sababu wakati hatukuwa na fedha. Eneo lile lilikuwa limejawa na vitu vingi ambavyo kwa kweli kiujumla vilikuwa ni vitu, kulikuwa na visiki, lakini pia kulikuwa na mawe ambayo hatukuweza kabisa kujenga jengo lile pale kwa sababu ya hali jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ilitulazimu tujitoe kwa nguvu zetu. Watu wakaanza kuchimba vile visiki na kuvitoa, lakini pia hali kadhalika watu baada ya kutoa vile visiki tukaanza kuyachimba yale mawe, na tuliona ni mawe makubwa. Kwa hiyo tukawa tumewasha, tukaanza kuyachoma kwa moto, na yalivyokuwa yakichanika tukawa tunapasua kwa nyundo na kwa kutumia ponchi pia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi hiyo, na kazi kubwa sana ilifanywa sana na hawa vijana. Kwa kweli Mungu awabariki sana vijana ambao walijitoa kwa ajili ya kazi hiyo. Haikuwa rahisi kwa kweli. Yaani haikuwa rahisi, lakini tunashukuru Mungu aliweza kutusaidia na tukamaliza kuandaa vizuri eneo hilo husika. Na baada ya maandalizi ya kufanya kazi kwenye eneo hilo, Ndipo tulianza kujenga tena hema la muda sasa la kuabudia. Tayari hapo ilikuwa ni ndani ya mwezi wa 8. Tukajenga hema ambalo tulitumia mabati kila eneo. Kwa hiyo likawa moja kwa moja limejawa na mabati kila eneo. Kwa hiyo ndo tukaanza tena kuabudu kwenye eneo hilo mwezi wa 9. Ilipofika mwezi wa 9 ndo tulianza tena kuabudia kwenye eneo letu sasa la kanisa rasmi. Ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2023. Hapo mwanzo wakati ninaanza huduma sikuwa peke yangu. Wakati ninaanza huduma, nyuma yangu pia alikuwepo Mama Francisca ambaye sasa ni marehemu. Lakini ilipofika mwezi wa 10 mwaka 2022 ndipo nilipata neema ya kuweza kuwekewa mikono ya kuwa mchungaji wa kanisa la NLGCC tawi la Sirari, lakini pia Mama Francisca akiwa akipata nafasi ya kuwa mjumbe wa bodi ya NLGCC. Ndivyo huduma ilivyoendelea mpaka ambapo tuliweza kufika mwaka 2023 mwezi wa 10 tena, ambapo ndipo tulipoweza kupata jimbo jipya ambalo ndo nalisimamia sasa, jimbo la Mara Kaskazini. Lakini hapo mwanzo jimbo hili lilikuwa likiongozwa na Bishop Francisca Mwita Gachuma ambaye ndiye aliyeweza kupewa dhamana ya kuliongoza jimbo hili tangu pale lilipoweza kugawanyika kutoka kwenye jimbo kuu, jimbo la Mara, na kupata majimbo mawili ambayo Mara Kusini na Mara Kaskazini, na Mara Kaskazini kuweza kusimamiwa na Bishop Francisca Mwita Gachuma ambaye aliwekewa mikono hiyo mikono mwezi wa 10 mwaka 2023 na kumiminiwa mafuta ya kuwa askofu wa jimbo la Mara Kaskazini. Tuliporejea kwenye vituo vyetu tuliendelea na huduma vizuri na Mungu aliweza kutupa neema, tukafanya kazi ya Mungu kwa bidii zote. Kazi ya Mungu ilifanyika kwa nguvu sana, maana wakati huo tuliporejea tu ndani ya huo mwezi wa 10 tarehe hizo za mwanzo, ndipo ambapo tuliweza kupata kituo kingine cha kanisa la NLGCC ambacho kilikuwa ni kituo cha Serengeti. Tulisafiri pamoja na Bishop Francisca. Tulipofika kule Mugumu, kaweza kuliona eneo na kumuona mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Jackson, na ndipo lilipofanyika tendo la Bishop Francisca Mwita Gachuma kuweza kumkabidhi certificate ya huduma ya NLGCC ambayo ilimruhusu aweze kuanza kufanya huduma ndani ya mji ule wa Mugumu, wilaya ya Serengeti.
Kwa majina naitwa Mchungaji Emmanuel Jackson Msai wa kanisa la NLGCC lililopo Mugumu mjini, wilaya ya Serengeti, jimbo la North Mara, linaloongozwa na Bishop Anwali Hamza chini ya uangalizi mkuu wa Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma. Huduma hii ya NLGCC Mugumu mjini imeanza mnamo mwaka 2023 mwezi wa 10 tarehe 8 siku ya Jumapili. Tumeanza huduma hii tukiwa tumeweka miti baadhi na makavelo kwa juu, ambayo hali hiyo ilitupelekea kuabudia katika mazingira hayo kwa muda wa miezi 4. Baada ya hapo tukiwa tunaabudia hapo, jimbo la North Mara lilijitahidi kwa namna walivyoweza, wakatusaidia bati 20 na sisi kanisa tukanunua bati 13 zikawa bati 33, tukapata uwezo wa kuliandaa hema kwa hali hii lilipo. Mpaka saizi tuko hapa tunaendelea. Wakati tunaanza huduma tumekutana na changamoto. Changamoto mojawapo wakati tunaezeka hema hili, Tulizuiliwa na uongozi wa wilaya unaohusika na masuala ya ardhi, lakini kwa msaada wa jimbo la North Mara wameweza kuturuhusu tukaendelea katika eneo hili la muda. Changamoto nyingine ni eneo la kuabudiwa. Eneo hili hema lililopo tumeazimwa kwa muda, ndipo tulipo, lakini tukiendelea kumwomba Mungu atupe neema ya kupata uwanja wa kujenga kanisa zuri la kudumu. Ukuaji wa kanisa, tumeanza watu, siku ya kwanza tumeanza watu 25, mpaka saizi tupo watu takribani 60 tunaoendelea kumwabudu Mungu katika hema hili. Tumeanza hatuna vyombo, lakini tumepata neema ya michango ya harambee hapa kanisani. Tumeweza kununua spika mbili tulizonazo, lakini pia jimbo la North Mara limeweza kutusaidia power mix ambayo tunaitumia kwa sasa hivi. Tumeanza hatuna viti, mpaka sasa hizi tuna viti vichache na vingine tunakodi kila ibada. Matarajio yetu sisi kama kanisa, tunatarajia mwaka kesho kupata uwanja wetu ambao ni wetu wa kumiliki na kudumu, tukilijenga kanisa la kumwabudu Mungu. Lakini pia kwa maono tulionayo mbeleni mwaka kesho, tunatarajia kufungua kanisa jingine ndani ya wilaya ya Serengeti ambalo tayari tuna mtumishi tunamwandaa kwa ajili ya huduma nyingine tutakayoifungua mwaka kesho. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati mbele ya Mungu aliyotupa neema ya kupata viongozi mahiri wanaotusimamia, hususan jimbo la North Mara akiongozwa na rais wa huduma hii ya NLGCC Bishop Dr. Daniel Ouma, kwa maono mazuri alionayo kwa ajili ya huduma hii na vile akiendelea kutuamini sisi na mimi pia mchungaji kuniwekea mikono, lakini pia kutuamini sisi kama kanisa la NLGCC wilaya ya Serengeti. Tutafanya vizuri sana, hatutarudi nyuma.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu jimbo la Mara Kaskazini liliendelea kukua chini ya uongozi wa Bishop Francisca Mwita Gachuma, kwa sababu tuliweza kupata pia kituo cha kanisa la NLGCC kijiji cha Nyabisaga ndani ya mji huu wa Silali, ikiwa ni pembeni kidogo, ndiko ambako pia tuliweza kupata kituo hicho, na kituo hicho kikasimamiwa ama kinasimamiwa mpaka sasa na mchungaji anaitwa Gideon Mwita ambaye ndo yuko kule anashughulika na huduma na simamia kituo hicho mpaka sasa hivi.
Kuanzia mwaka 2020 tumekuwa na marafiki sana na Askofu Caleb, ndipo tulipoanza kujuana nikiwa kwenye huduma zingine, but I also came across to know him more, and also I came to understand the stability that he had, and also the cross and the friendship that came firm between us. So it made me to come across him also to share things, because he had known my family and also my home. He also asked me if I can wish and also come to join. That's why it made me. The year 2023, I came across to him, and then I think I joined and I felt so much to be in this ministry. That is why I'm also now found in this ministry. And that's how God has made us also this far end. We started with a certain number of 15 members. We had 15 members when we started the church. As we go, the church had gone. And because at times, the nation or the world today is about instruments. It sometimes go, it sometimes overflow, it sometimes reduces. But we know as it had gone, by now, we sometimes use instruments. We have now bought some, and it have made people, youths and older men to be with us. So by now we have about around 50 and 60 there. When the church comes good, we sometimes have to 70 members. So that is how end we've just reached by now. And God is still making us also, taking us to another level. That is how we have reached to now. But also that, since the year, as we started the church there, it was on 27th May 2023. By now it is, today is on 12th, and it is December 2024. We've reached this way. We've bought our own land. We've built the church here. I know we are going far, and we also come our call in for any hand, so that we can make it and it can make us to do it. I also acknowledge the president and the founder of the ministry of NLGCC in the whole world, Dr. Daniel Ouma, because by the end and by the standby we now, or the far end we've reached, it is because of the supports. Also, we can also say the people who supported us, also Bishop Francisca also made this so that we can be in Nyabisaga here. Yes, that has made me also to be abroad. I thank God because of Bishop, the founder, Daniel Ouma, and the president. He also made me to be in Musoma. I'm also proud of that. Yes, because I know there are some don't also need to get some people close to him, but he made me to be this whom I am, and I thank God because of accepting me. And also, I also ask God, may he protect him, also shield the family and the ministry and everything that is under the governance of the doctor, the president, Daniel Ouma. I thank God for that. I'm Pastor Gideon Mwita from Nyabisaga, NLGCC. Yes, under Bishop Caleb and also under the Bishop Dr. Daniel Ouma, NLGCC. And here is Nyabisaga. I'm married. I have a wife and kids, and God has brought us that end. Amen.
Lakini bado hatukuishia hapo, bado kazi ya Mungu iliweza kuendelea ndani ya mwaka huo 2023. Kabla hatujamaliza mwaka huo, kwa kweli tulifanya kazi kwa spidi ndani ya miezi hiyo miwili, kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11 tulifanya kazi ya spidi sana kwa ajili ya kuanzisha vituo. Lakini halikadhalika pia bado tunamshukuru Mungu kwa sababu neema ilikuwa inazidi kufanya kazi juu ya mtumishi wa Mungu Bishop Francisca Mwita Gachuma ambaye alikuwa akifanya kazi kwa spidi kubwa sana, na ndipo tukaingia katika kijiji cha Buturi ambapo pia tukaweza kuifanya kazi pale, na mpaka sasa kazi ile inaendelea na kuna kituo kiko pale cha NLGCC Buturi.
Tulikuwa tunaabudu chini ya miti hii ambayo iko hapa nje. Kabla tujaanza kujenga kanisa tulikuwa tunaabudu chini ya miti, tukawa tunafunga makaveru tunaabudia. Baadaye tulipotoka chini ya mti tulijenga hema ya miti, tukawa tumeweka tundubari juu, tumeweka na majamvi. Na upatikanaji wa kanisa hii, nilimuomba mume wangu Edward Okoth akanipatia eneo hili kwa ajili ya kuabudia. Alinipa sehemu hii ikiwa kiwanja tupu. Alitukabidhi kila kitu kwa maandishi. Alinipigia simu, nikamwambia baba, baba akaja akamkabidhi kibali, kila kitu cha kiwanja hiki baba anacho, baba askofu alikabidhiwa. Kwa hiyo hii kiwanja hiki ni mali ya kanisa, sio tena mali yetu sisi, ni mali ya kanisa, ilikabidhiwa mikononi mwa kanisa. Wakati tulikuwa tunaabudu nje hapo, Tulikuwa tunakutana na changamoto ya kunyeshewa mvua, tukaona tujenge jengo la, tukaweka majamvi na kaveru, tukawa tunaabudia. Pamoja na hayo, vipingamizi ni vingi. Huwa nakumbana na mambo mengi. Kuna wakati nakutana na watu wananigombeza, nakutana na watu wananitishia maisha kwamba nitakufa. Mimi ni mwanamke, siwezi nikasimama katikati ya wanaume kwamba nasimamisha kanisa hapa. Kwa hiyo nakutana na changamoto nyingi. Hata juzi juzi tulivyoweka msingi huu nilikutana na changamoto. Walimuita mwenyekiti wa mtaa akaja akanisimamisha kwamba nisijenge jengo hili mahala hapa. Nikamuuliza nisijenge kwa nini wakati hili ni eneo la kanisa? Akasema kwamba watu wanadai kwamba tumejenga mpaka njiani, barabarani. Nikamuuliza barabara hii inaenda wapi? Na je, serikali wanasema kwamba ukiwa unajenga kati ya mtu na mtu mnaopakana naye inatakiwa uache hatua ngapi? Akasema 5. Nikamwambia piga hatua. Akapiga hatua, ikaonekana bado hapo tumebaki na hatua 7 badala ya hatua 5. Kwa hiyo eneo letu bado limebaki. Kamwambia hapa kuna uwezekano wa kujenga sehemu hii, na nikaacha njia tena kwa mbele hapo, nikaacha sehemu ya njia, siwezi nikaziba njia. Na sasa hivi nimeingia kwenye kazi ya ujenzi. Tulikuwa tunatamani sana jengo letu hili liinuliwe, hili lijengwe. Nimejitahidi pamoja na askofu wangu amenitia nguvu. Kwa kweli askofu wangu amenisaidia sana sana, hakuniacha. Hata wakati naona kushindwa, baba ananishika mkono, anakuja ananisaidia. Hivyo hivyo hata askofu mkuu wa jimbo naye hajaniacha, wananishika mkono wakinisaidia kwa ajili ya huduma hii.
Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa hatua kubwa ambayo tuliweza kuipiga kwa muda mfupi sana ndani ya jimbo la Mara Kaskazini tangu tulipoweza kupata jimbo hili jipya na likiwa likiongozwa na Bishop Francisca Mwita Gachuma. Kwa kweli ilikuwa ni baraka sana ndani ya jimbo hili, tulifanya kazi kwa bidii zote. Lakini ndani ya mwaka huu 2024, mwezi wa tatu tarehe 23, ndipo ambapo tuliweza kumpoteza tukiwa safari ambayo tulisafiri tarehe 22 kuelekea nchini Kenya, maeneo ya Kisumu, huko ndiko tulikokuwa. Kwa kweli safari yetu ilikuwa ni safari nzuri sana iliyojawa na furaha nzuri, na kwa kweli ilikuwa ni safari ambayo niseme tu moja kwa moja ilikuwa ni safari yenye baraka, kwa sababu tulisafiri salama bila changamoto yoyote barabarani na tukafika salama kwenye eneo ambalo tulikuwa tukifika. Tukalala usiku, asubuhi kulipambazuka tukiwa ni wote wenye afya njema, ambayo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 2024 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo tulivyoamka kukatokea tu changamoto ya kiafya ambayo iliweza kusababisha kuondokewa na Askofu Francisca Mwita Gachuma kulingana na hali aliyoipata baada ya kupata kwa mujibu wa madaktari shinikizo la damu. Kwa hiyo ikawa imepelekea yeye kuweza kutoweka katika dunia hii. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, tulipata neema. Kwa kweli ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ilikuwa ni wakati ambao ni mgumu sana, kwa sababu umesafiri na mtu lakini unarudisha mtu akiwa haelewi. Umeenda na mtu anazungumza. Hasa mimi kwa upande wangu kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu Nilikuwa ninaendesha gari na yeye amekaa mbele pembeni yangu. Kwa hiyo kama nilienda naendesha, lakini nimerudi yeye hayuko pembeni yangu. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliweza kunitia nguvu nikaendesha gari mpaka kufika huku. Lakini pia nishukuru pia familia kwamba iliweza kunipa kibali hicho cha kuweza kurudisha mwili Tanzania na kuweza kuhifadhi mpaka pale walipofika, na taratibu zingine zikaweza kuendelea zikafanyika. Ndo tukawa tumeweza kuishia hapo kwa wakati huo kwenye historia ya mama. Lakini bado tunamkumbuka kwa mengi, kwa mambo makubwa ambayo alikuwa akiyafanya, kwa vitu vingi ambavyo alikuwa akivifanya, kwa upendo wake. Hakika alikuwa ni mtu mwenye upendo, alimpenda kila mmoja, alimheshimu kila mmoja, alimthamini kila mmoja. Kwa kweli alikuwa hajui kuweza kubagua, na alikuwa ni mtu ambaye anaweza kujitoa kwa nguvu zake zote. Wakati mwingine hata kwa usafiri wake aliokuwa nao, kwa Jumapili moja tu alikuwa anaweza kusafirisha zaidi hata ya watu 60, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatoka Tarime mjini kama watu 15, lakini bado pia kuna watu walikuwa wanatoka kijiji ambacho tulikuwa hatujafanikiwa kufungua kanisa, lakini walipenda tu huduma na wakawa wanakuja. Kwa hiyo tukabidi tuangalie namna ya kufanya. Kwa hiyo wakawa wanasafirishwa kwa namna moja ama nyingine kwa gari lake binafsi na kuwaleta kwenye kuabudu, ambapo walikuwa wanafika kuanzia 40 humo na kuendelea, walikuwa wanafika kwa idadi hiyo. Kwa kweli bado tunaendelea kumkumbuka katika vyote ambavyo ameweza kuvifanya hadi sasa. Tunamshukuru Mungu katika hilo.
Na Gachuma yuko hivyo kwa kila mtu, na hivi ndivyo alivyokuwa mke wake, mpaka kanisa lake limemwamini kuwa askofu wa kanisa lao. Hiyo ni heshima kubwa kwake, kwa familia na kwa wanamara. Baada ya maelezo hayo, tukiwa tumezingatia mafundisho makubwa ambayo tumeyapata kwa Mama Francisca, lakini pia kwa Mneki Gachuma, niwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuyachukua mafunzo yenu kama sehemu ya maisha yetu, ili tuweze kujenga tabia bora na taifa imara na madhubuti.
Hapa kwa ajili ya kukuinua Mheshimiwa Waziri Mkuu ili uweze kuja kutoa salamu zako hapa. Nimshukuru sana Baba Askofu Ouma kwa maneno mazuri katika ibada yetu hii hapa, lakini pia kwa ushirikiano mkubwa sana.
Ombea mama yetu kuendelea kuenzi yale mema aliyotuachia mama yetu, lakini pia kuhakikisha kuwa ya mama yetu ana mzee Gachuma na watoto wake kuendelea kuwa nayo karibu, ili iwe njia kuwafariji mzee Gachuma na watoto wake.
Ndugu waombolezaji, ninayakosa maneno na lugha nzuri ya kutumia ili niyaelezee maisha ya Askofu Francisca Gachuma kwa bidii yake katika kumtumikia Mungu, kwa unyenyekevu wake, kwa umuhimu wake kwangu na taasisi hii ya NLGCC ambayo sasa haitakuwa pamoja naye.
Katika yote bado Mungu ni mwema na bado tunamwamini, lakini pia bado tunaendelea kumtumainia siku zote za maisha yetu, na tunamshukuru kwa kila jambo linalokuwa likijitokeza mbele yetu. Kwa kweli nimshukuru Mungu pia kwa sababu katika kipindi ambacho tulikuwa nacho, kipindi kigumu cha majonzi ya kuondokewa na askofu wetu wa jimbo la Mara Kaskazini, lakini bado pia Mungu mwenyewe aliweza kujifunua tena kwa namna nyingine ambayo mpaka sasa bado tunazidi kumshangaa huyu Mungu, kwa sababu ilipofika mwezi wa 5 ndipo tulipoweza kupata tena neema ya kuweza kupata jengo la kudumu sasa, ambalo litakuwa ni jengo la kudumu la kumwabudia Mungu, lililojengwa kwa uimara na ustadi mzuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Na kipekee, kabla sijaenda mbali zaidi, nishukuru sana kwa sababu ya namna ambavyo Mungu aliweza kuigusa pia familia ya Askofu Francisca Mwita Gachuma. Kwa kweli, kwa namna ambavyo waliweza kusimama pamoja na huduma ya NLGCC, hawakuangalia kwamba tayari mzazi wao amekwisha kuondoka, kwamba sasa huduma hawana haja nayo, lakini ndipo walipoweza kurudisha mapenzi makubwa zaidi katika huduma ya NLGCC na kuamua kuwekeza nguvu, fedha na mali walizokuwa nazo kwa ajili ya kuweza kujenga kanisa hili ambalo leo hii tunaliona sasa liko linaendelea, na tunaamini kwa sababu ni neema ambayo Mungu ameiachilia ndani mwao, kuna baraka nyingi sana zitaambatana pamoja nao. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Mungu ni wa neema siku zote, na ilipofika mwezi wa 10 mwaka 2024 ndipo tena Mungu aliweza kunikumbuka kwa namna nyingine ya tofauti na kuona ya kwamba ninastahili kuweza kusimamia jimbo la Mara Kaskazini na kupata kibali machoni pa mtumishi wake Mhashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma, naye kuweza kuweka mikono juu yangu na kunimiminia mafuta na kunipa sasa maelekezo na mamlaka kuweza kulisimamia jimbo la Mara Kaskazini. Hata sasa bado naendelea kuifanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa. Ninamwomba Mungu azidi kunipa neema ya kunyenyekea ili niweze kuifanya kazi hii kwa weledi mzuri zaidi. Amen.
Mkuu wa wilaya, mbele yako yupo kijana ambaye kwa tamko langu serikali ikiwepo na ombolezaji wakati askofu wangu wa jimbo Mama Francisca Gachuma alipoondoka, na mbele ya kiongozi wa chama niliahidi ya kwamba kijana huyu atashikilia nafasi hii, nawe ulikuwepo katika msiba ule. Tendo lile nililoliahidi mbele yako nimekusudia kulikamilisha. Anuari Hamza, ulifanya kazi kwa bidii na mama alikuamini sana.
Ndio.
Mama aliyenisaidia kazi sana, alijitoa mno, na alipoondoka huzuni ilitugubika, lakini wewe ni jasiri.
Amen.
Kama ile kazi ilifanywa na mama, itakuwaje wewe kijana wake wa kiume?
Amina.
Sina wasiwasi na wewe. Naomba jimbo lile likawe salama, kahubiri Injili na ukafanye jambo litakaloleta tofauti.
Amen.
Hata hivyo, leo ukiwa katika nafasi yako ya uchungaji ambayo umeitumikia kwa muda huo wote, baraza langu na uaskofu wangu unaona sababu kukupandisha katika nafasi ya uaskofu, huku mke wako umpendaye atashikilia nafasi ile ya uchungaji. Kanisa hilo halitayumba. Kaeni ndugu zangu na karibu.
Kiapo cha uaminifu na utii kwa kiongozi wangu wa ngazi ya juu. Mimi Mchungaji Anuari Hussein Hamza, mbele ya Askofu Mkuu Dr. Daniel A. Ouma pamoja na Makamu Askofu Mkuu Peter Pius Byamungu, viongozi wengine wa kanisa, waumini wote wa kanisa letu la New Life Gospel Community Church Tanzania, pamoja na shahidi wote waliohudhuria ibada hii ya kusimikwa kwangu leo tarehe 6 mwezi wa 10 2024, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa nafasi ya uaskofu wa jimbo la Mara Kaskazini na kwa kiongozi wangu mkuu wa kitaifa. Nitamtumikia Mungu kwa maelekezo ya Mungu na Roho Mtakatifu. Sitakuwa kinyume na askofu wangu mkuu. Nitaufuata maelekezo yake atakayonielekeza kwa faida ya mwili wa Kristo. Pia nitawaheshimu viongozi wenzangu pamoja na waumini wote wale nitakaowaongoza. Nitaheshimu serikali iliyopo madarakani kulingana na neno la Mungu katika Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 17, na kwa unyenyekevu mkubwa na kwa hofu ya Mungu nitafanya hivyo. Naomba Mungu anisaidie.
Asante Hamza, kama walivyo wenzako walivyoitwa katika wito mkuu, na kuvisha kola hii ili wewe sasa ukafanye kazi kwenye wajibu ulizopewa, huku nikikupaka mafuta kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda ukafanye kazi mwanangu.
Binafsi nipende kumshukuru Mungu aliyetupa neema sote na kibali tangu mwanzo ulipokuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Makala hii ya Jimbo la Mara Kaskazini. Nikushukuru kwa muda wako ambao umeweza kuutumia, na hali kadhalika pia nimshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu Dr. Daniel Ouma kwa namna ambavyo amezidi kunilea, kunifundisha, kunionya na kunielekeza namna gani ambavyo tunapaswa kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mshukuru pia Katibu Mkuu wa NLGCC Ali Ngaga ambaye amekuwa pia ni msaada mkubwa sana ndani ya jimbo hili kwa kuweza kuwa pamoja na sisi katika utendaji kazi pale ambapo tunapomhitaji. Kwa kweli amekuwa anaonekana kwa haraka kwetu sisi. Niwashukuru pia wachungaji wote wa jimbo hili la Mara Kaskazini ambao bado wanaendelea kuwa waaminifu kutumika chini ya madhabahu hii ya NLGCC. Mungu awabariki nyote, na imani tutakutana tena katika kipindi kijacho.